Yes, ebana mambo vipi? Najua uko poa kinoma noma. Mzigo mwingine huu hapa. Ili dude linaitwa The House Maid. Mzigo fulani hivi unamuonesha bidada beki tatu ambaye alidata kabisa na mashine ya baba mwenye nyumba. Sema sasa pale baada ya kudata kabidi tu awe anamfunulia shuka kila jamaa alipokuwa akihitaji mzigo. Ehe. Sema baada ya bidada kudata kabisa, oya kuna mchezo fulani alifanyiwa noma sana. Kaa hapo chini mimi nikupe story. Huu ni mzigo fulani wa kichokozi kinoma noma, kwa kaa kwa kujiandaa. Na si unajua kila movie ina story yake kali kinoma noma. This is 4Flix and let's go. Okay, sasa mzigo unaanza na bidada mmoja wa kuitwa Yuni. Yuko na rafiki yake wakifanya kazi pamoja katika mgawa fulani mdogo mdogo. Wanaishi katika nyumba moja ndogo ya kawaida kabisa na maisha yao ya Kitanzania kabisa ya kikawaida kinoma noma. Siku moja kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Beyonce. Alimtembelea Yuni na kumpa mchongo wa kazi kwenye nyumba ya familia tajiri kinoma noma. Bila kusita, Yuni huyo hapa alikubali hiyo ofa chap chap, na bidada bila kupoteza muda akapakia vitu vyake na kuelekea kwenye jumba la kifahari ambapo ndipo atapoenda kufanyia kazi. Alipofika akakutana na mama mjengo. Jina la mama mjengo anaitwa Helen, ambaye kwa muda huu ana mimba ya mapacha na pia ana binti mdogo anaitwa Nami. Sasa kazi ya Yuni ni kumtunza tu Helen na mtoto wake Nami, lakini pia yule mwanamke aitwaye Beyonce, kumbe yeye tayari huwa anafanya kazi pale katika hilo jumba la kifahari, ni mtumishi. Baadaye jioni, baba mjengo huyo hapa anaitwa Mr. Hun ndio anarudi kutoka kazini, anafika paka pale nyumbani. Beyonce akamtambulisha Yuni kwa Mr. Hun. Mr. Hun naye akamkaribisha bidada kwa tabasamu fulani vila kichokozi. Kuanzia wakati huo bidada ndo kujituma kama katumwa na kijiji dadeki. Bosi ndo huyo hapa, bidada kusafisha, kupika, kumtunza Helen na mtoto wake pamoja na kufua nguo. Noma sana. Akafanya kila kazi kwa furaha na kwa bidii kinoma, kwa sababu pia alikuwa analipwa vizuri mshahara wake na bosi wake. Sasa siku moja wakati Yuni anasafisha bafuni, bwana Huni huyu hapa akafungua mlango kwa bahati mbaya, si ndo akaona mtoto yuko pale ndani anafanya yake. Jicho hili hapa mwanangu akamtazama kinoma mrembo pale anafanya kazi. Baada ya muda akafunga mlango mdogo mdogo afu akaondoka zake. Haya, sasa siku iliyofuata usiku, bwana Huni yuko na mke wake nani, Helen, wapo chumbani wanawasha godoro moto. Sema sasa kukiamsha sana inashindikana kwa sababu Helen ni mjamzito, kuna staili za kubinwana haziwezi kwa sasa, si unajua eh? Kwa hiyo Mr. Huni kiwa haikukata kabisa, maana aliishia kimoja tu. Bwana Huni akaona usiku utakuwa mrefu kinoma noma, afu yeye kimoja sio mambo yake, ikabidi aende chumbani kwa Yuni. Baadaye usiku usiku huo akamwambia akae kimya, jamaa anataka kuichapa. Yuni naye bwana hata kuogopa, ndo kwanza akamfunulia shuka, akabaki na uchuchuchuchuchutuda noma sana. Na kilichofuata ni njiti zilitafutwa na kuliwasha godoro moto, asikwambie mtu liliwaka kinoma noma, naambiwa hakuna mtu mule ndani ya nyumba aliyegundua. Usiku uliofuata bwana Huni akawa amezidiwa tena, kaenda tena chumbani kwa Yuni kisirisiri, jamaa anaitaka tena ya beki tatu. Kumbe tamu bwana. Kumbe Beyonce yule mfanyakazi mkubwa akashuhudia kila kitu kwa kujificha, yaani bibi alikuwa anakula chabo kila kitu. Noma sana. Kuanzia wakati huo na kuendelea, Beyonce akaanza kumfuatilia kwa karibu kinoma nani, Yuni. Akagundua jinsi ambavyo Yuni tayari alivyokuwa amedata kwa Mr. Huni na jinsi alivyoanza kutunza muonekano wake. Sasa siku moja asubuhi Yuni akampelekea kifungua kinywa nani, bwana Huni. Kimya kimya bwana Huni akampatia cheki fulani viliyojaa mipesa kinoma, lakini badala ya kujisikia furaha Yuni akaonekana kusikitishwa na kukata tamaa, kwa sababu Yuni aliamini kwamba Mr. Hun alikuwa na hisia za kweli kwake, lakini kwa ishara hii akatambua kuwa yeye bado ni mfanyakazi tu. Sasa Beyonce ambaye alikuwa akifuatilia kila kitu kwa karibu akatambua hili pia, akajaribu kumfata Yuni kumweleza ukweli ili aelewe. Akamwambia anapaswa kupata mwanaume mwingine mzuri ili waoane, kukaa hapa hivi kutaharibu kabisa maisha yako tu. Lakini Yuni bado akajipa matumaini kwamba siku moja bwana Hun atakuwa wa kwake. Yuni akamjibu Beyonce kwamba anaipenda sana kazi yake na anataka kuendelea kufanya kazi humo ndani. Umeona, siku iliyofuata Beyonce akaenda kukutana na mama yake Helen, akamwambia kila kitu kuhusu uhusiano wa siri wa Yuni na bwana Hun. Du, Noma sana. Mbaya zaidi, Beyonce anahisi kabisa Yuni atakuwa mjamzito. Hasa wakati huo huo, Yuni akakutana na rafiki yake na kumweleza kila kitu kuhusu uhusiano huo. Kwa mshtuko mkubwa, rafiki yake akauliza, haoni aibu? Ni mume wa mtu yule, shosti jamani. Lakini Yuni akajibu bila uoga, kuna nini cha kuonea aibu? Hatuna uhusiano, mimi nafanya kazi yangu kama navyotaka na ndio maana nalipwa vizuri kulingana na kazi yangu. Sasa siku chache baadaye, mama yake Helen akafika kwenye lile jumba kubwa, akajifanya mpole na mstaarabu sana, afu akamsukuma Yuni kiakili na kimkakati kinoma kwenye ngazi. Yuni alivyotaka kudondoka, akashika taa kubwa iliyokuwa kwenye dari, akaning'inia bila msaada, huku akipiga kelele kuomba msaada, lakini hakuna mtu aliyekuja kumwokoa. Hatimaye akaishiwa nguvu na kuanguka chini vibaya sana, na aliumia kinoma. Yuni akakimbizwa hospitali, na kule hospitali akagundulika kuwa ni mjamzito. Oho, noma hilo. Haya, Yuni akiwa amechanganyikiwa na kuogopa, hajui la kufanya. Je, amtunze mtoto au afanyeje? Na baada ya kugundulika ni mjamzito, sasa ukweli wote ndo uko wazi. Mama yake Helen akamwambia binti yake ukweli wote mara moja kwamba mume wake amekuwa akimchiti na beki tatu. Helen alikasirika kinoma. Yuni aliporudi nyumbani tu akafikia kipigo kutoka kwa Helen akisema, nilikupa mali na sehemu pa kuishi, heshima na kukuamini, na hivi ndivyo unavyonilipa. Kiukweli Yuni alitambua kosa lake na kuumia sana moyoni mwake. Hatimaye akamwomba msamaha akijawa na aibu kwa kitu alichokifanya. Kisha mama yake Helen akampa pesa na kumwambia, toa hiyo mimba, una siku chache kisha uondoke humu ndani. Yuni akachukua pesa, lakini moyoni mwake hataki kabisa kutoa ule ujauzito wa mtoto wake. Na usiku ulipofika akaota amepata mtoto wa kike bana, umeona, mzuri kama Nami, ambaye akampenda kinoma noma. Sasa Yuni kuona hivyo ikabidi amfate Beyonce na kumwambia hataki kutoa ule ujauzito, ila ataondoka mule ndani ya nyumba ili kumlea mtoto wake akiwa mbali. Beyonce baada ya kusikia hivyo akaingiwa na huruma, akamshauri kimya kimya aondoke kabla mtu yoyote hajagundua, lakini Yuni hakumwelewa na uamuzi huo ulibadilisha kila kitu. Kiukweli kabisa Beyonce akaanza kumhurumia Yuni kutoka moyoni, kwa sababu Yuni ni msichana mwenye moyo safi, asiye na hatia na ni mkarimu, lakini pia anatambua kwamba yeye mwenyewe anahusika kwa kiasi fulani kwa kila kitu kinachomtokea Yuni. Hatia hii inaanza kumla ndani, na zaidi ya hayo, Beyonce yeye mwenyewe pia tayari alishachoka kuitumikia familia hii katili. Anaona kila kitu hakiko sawa, si kama vile alivyokuwa akidhania. Wakati huo huo, mama yake Helen anaendelea kumchochea binti yake juu ya hilo swala. Umeona eh? Mama Helen akamwonya binti yake akisema, Yuni akimzaa huyo mtoto siku moja atakuja kudai sehemu ya utajiri wako kwa ajili yake na hutaweza kufanya chochote. Maneno haya ya mara kwa mara yanamjaza Helen hofu na hasira. Kwa ajili ya hasira akaleta vidonge vya kutoa mimba akavichanganya kwa siri kwenye dawa ambayo Yuni alikuwa anakunywa kila siku na bila kujua maskini. Yuni akaanza kuitumia ile dawa. Muda mfupi baadaye, wiki chache baadaye, Helen akajifungua watoto mapacha wenye afya njema. Bwana Huni alifurahi sana, lakini Helen alificha hasira yake nyuma ya tabasamu fulani hivi. Huni alipoinama ili kumbusu mke wake, ghafla jamaa akang'atwa lipsi zake na Helen kwa hasira. Akiwa na hasira, bwana Huni akaondoka na kurudi zake nyumbani peke yake. Nyumbani akamkuta Yuni amekaa kwenye beseni, amepauka, akitetemeka na amekaa kidhaifu. Alipomuuliza unafanya nini, bidada akaongea kwa uchungu kinoma, nina mimba na ni mtoto wako, familia yako inataka nitoe mimba, lakini mimi nataka kuitunza. Huni akajibu kwa sauti ya upole, fanya chochote unachotaka, mimi kwangu sijali. Muda mfupi baadaye Yuni akaanguka na kushika tumbo lake na kutapika damu, akakimbizwa hospitalini. Sasa kule mama yake Helen akamwagiza daktari kimya kimya kuumalizia ujauzito wake, huku Beyonce akiwa amejaa na hatia na moyo wake unauma kinoma. Anakubali na kumwambia Yuni, nilikuona wewe na bwana Honi mkiwa pamoja, na mimi ndiye nilimwambia mama yake Helen kuhusu ujauzito wako. Hali ya Helen inabadilika kwa uchungu mwingi na kwa hasira, anampiga kofi kali kinoma Beyonce usoni. Beyonce wala hakupinga, anajua kabisa anastahili. Baada ya ukimya wa muda mfupi, anampa Yuni pesa fulani na kuomba aondoke mahali pake, aanze tena maisha sehemu nyingine. Lakini macho ya Yuni yanawaka kwa hasira, sauti yake inabadilika na kuwa tulivu, kisha anasema hapana, watalipa kwa walichokifanya. Wakati huo huo, bwana Huni akamfokea mama mkwe wake kinoma, hasira.
Yake inawaka. Ulijua kila kitu kwamba yule mtoto alikuwa ni wa kwangu, unawezaje kuamua kitu kama hicho? Akapiga mayowe mule ndani asikwambie mtu. Mama yake Helena anamtazama mkwe wake kwa macho ya machozi, uso wake ukikaza kwa hasira ya ukimya na kali kinoma. Bidada Yuni akarudi nyumbani kwa rafiki yake, akalia kinoma alipoanza kumwambia ukweli jinsi mimba yake ilivyotolewa kwa kulazimishwa. Rafiki yake akamfariji akisema, sahau Yuni, sahau yote, anza upya maisha yako. Lakini Yuni wala hawezi hilo swala, maumivu ni makubwa sana. Usiku uliofuata, kwa msaada wa Beyonce, akarudi kisirisiri ndani ya lile jumba la kifahari. Katika chumba tulivu cha watoto, akaanza kuwalisha wale watoto mapacha kwa upole kinoma, watoto anaowatamani wangekuwa wa kwake, akiomboleza ndoto iliyoibwa. Bwana Huni akaingia chumbani kwa hasira, akawanyang'anya watoto kutoka mikononi mwa Yuni, akamwambia toka hapa. Akapiga kelele kinoma akiwa naumia moyoni, akakimbia na kujificha. Muda si mrefu familia inakusanyika sebleni. Mama yake Helen akapiga kelele, nani aliyemruhusu kuingia humo ndani? Lakini bibi Beyonce akasimama na kusema kwa utulivu, hakuna haja ya kumtafuta, ninaacha kazi, siwezi kufanya kazi kwa ajili ya watu wakatili namna hii. Wakati huo huo Yuni akatokea gorofani. Beyonce akaanza kumwomba Yuni, tafadhali tuondoke pamoja, tusahau kabisa yote haya yaliyotokea. Yuni akatikisa kichwa kwamba siwezi kusahau. Bwana Huni akajaribu kumpatia pesa, lakini bidada akakataa, sitaki pesa zako. Akasema kwa upole kabisa, ninataka haki. Na kisha wakati fulani hivi mmoja wa kushangaza, Yuni akapanda kwenye ngazi, akajifunga kitanzi shingoni mwake mbele ya kila mtu, akajirusha na kujinyonga. Moto unaowaka karibu ukashika gauni lake, na ndani ya sekunde chache mwili wake ukateketea kwa moto. Familia nzima ikapiga makelele na kukimbia kwa hofu, huku Nami mdogo akiwa amesimama ameganda akiangalia kila kitu. Baada ya hapo tunaona familia ikiishi katika nyumba mpya. Kila mtu anaonekana mchangamfu wanaposherekea siku ya kuzaliwa kwa Nami, isipokuwa Nami mwenyewe. Uso wake ni mtupu, kiwewe na wenge la kushuhudia kifo cha Yuni bado kinamsumbua. Na katika ukimya huo tunaelewa jambo moja, kisasi cha Yuni kimefanikiwa. Kifo chake kiliacha kovu la kudumu kwenye maisha ya hawa watu. Na hapo ndipo unapokuwa mwisho wa mzigo wetu. Dude linaitwa The House Maid. Tukutane kwenye mzigo mwingine mtamu kinoma noma, zaidi ya chips zege, zaidi ya demo mkali, na zaidi ya yote, hii ni 4Flix. Chao chao.